Karibu Hatua Session, tuendelee kudadavua yale ambayo yanapatikana hapa. Mara nyingi katika jamii imetokea kwamba tunatafuta udhuru, tunatafuta kuomba samahani, tunatafuta kusema kwamba sikuweza kufanya jambo fulani kwa sababu moja mbili tatu, hata kama wanaokufahamu, wanaokujua wanafahamu kwamba ulikuwa una uwezo wa kufanya jambo hilo pindi ungetia nia kidogo au ungefanya jitihada kidogo. Sasa haya yanaanza taratibu, yanazoeleka, yanaendelea, yanakuwa tabia na yanawakilisha utamaduni wa mtu binafsi. Na tukitazama katika jamii leo tunaona mambo haya kwa kina pale ambapo mzazi anafanya kazi na kazini anatoka saa 9, pamoja na shida ya usafiri wa kufika nyumbani, inawezekana akatumia masaa mawili, manake saa 11:30 anafika. Lakini anaweza kutoa udhuru akaingia nyumbani saa 4 kwa sababu ile ile ya kwamba ni usafiri ni wa taabu. Lakini ukweli ni kwamba alipita mahali kwenye mambo binafsi, lakini anaitafutia sababu mle inatosha. Sasa hii imekwenda kwenye mambo mengi mpaka kwenye makuzi ya watoto, tukianzia kutokutaka kukutana na mtoto, hivyo kumpeleka akasome shule ya mbali, kutokutaka kujishughulisha na mambo ya familia ambaye aliyataka mwenyewe, anataka apate muda binafsi wa kuperuzi kwenye mitandao na nini. Kwa hiyo anatafuta mazingira tu, ama kumwagiza mtoto aende mbali au kumpeleka hata shule za boarding. Lakini si hayo tu, yapo mengi mengine ya kujadili. Kwa mfano, mtoto anapomweleza mzazi kwamba mimi natamani kuchukua kozi fulani ambayo nahisi hii itanifaa maishani, alafu mzazi unatoa udhuru kwamba sina fedha, lakini kwa sababu tu ile kozi ya yule mtoto wewe huitaki, sio mojawapo ya chaguo lako. Kwa unajikuta kwamba utampeleka kwenye kozi nyingine ambayo mtoto hakuipenda, lakini afanyaje? Wewe ndiye baba, wewe ndiye mtu wa fedha, wewe ndiye mzazi, atakwenda. Lakini mbele ya safari ndio unakuta watoto wanaojutia. Sasa hii inakwenda mpaka kwenye haya mazingira ya kumpeleka mtoto mdogo kabisa. Unakuta mtoto wa miaka 5, haichagui ni mvulana au msichana, lakini kuanzia miaka 5 yuko boarding. Ati kwa kigezo cha kwamba mimi natingwa sana, ati kwa kigezo cha kwamba ile shule ni nzuri, ni sawa na kukaa tu nyumbani, wakati si kweli. Na mzazi ujue kila kinachoanza kinarudi, na kila kinachorudi sio kwamba ni bahati mbaya, ni matokeo ya jambo ambalo lilitangulia. Sasa wewe endelea na hii ya kusema kwamba nimetingwa, nina kazi nyingi, nampeleka mtoto shule ya boarding. Kinachokusubiria ni jiandae kujiona ukipelekwa nyumba ya wazee hapo utakapozeeka. Na wakati unapelekwa, kwa sababu kwa wakati huo utakuwa umesahau ulichokifanya, laana hazitakutoka mdomoni, lakini hizo laana hazitafika popote, kwa sababu ni mwendelezo tu wa kile ulichokianzisha cha kumpeleka mtoto shuleni mbali na nyumbani, boarding, akakosa ule muunganiko wa kihisia, akakosa ule ukaribu wa kuona unachokifanya kama mzazi, uwajibikaji wako na yale yote unayafanya. Kwa hiyo kila unachokifanya hasa katika malezi na makuzi ya mtoto, ujue kwamba ni jambo linalokwenda lakini litarudi. Sasa wewe amua, lirudi kwa njia ambayo itakusaidia, lirudi kwa njia ambayo itakuletea mahusiano mazuri wewe na watoto, au lirudi kwa mtindo ambao litakutenga na kukuweka mbali na wanao. Karibu Hatua Sessions.